Taarifa za wapi tunafanya maboresho kuelekea msimu ujao. Tuna mwezi wa 6 na mwezi wa 7 wa kufanya vitu vingi vikubwa ndani ya Simba kwa ajili ya mwezi wa 8 kuanza mashindano.
Wachezaji watapumzika kwa muda gani, lakini pia watarejea kambini?
Kikubwa inategemea na ratiba ya ligi itaanza lini. Kwa hiyo hapa tunasubiri ile kalenda ya kimashindano ya TFF ndio ambayo itatupa taswira ya kutuambia wapi, ni muda gani wachezaji wapumzike na lini wachezaji watarejea. Lakini hivi sasa napozungumza na wewe, wachezaji wote hii leo tunavunja kambi rasmi, tunasambaana, wa Kigoma anakwenda Kigoma, wa Morogoro anakwenda Morogoro, wa Mahuta anakwenda Mahuta, Dar es Salaam tunabaki Dar es Salaam. Mimi mwenyewe binafsi naenda zangu Vancouver, Canada likizo.
Vacation au? Vacation.
Mbona mmecheka? Yaani hamuamini kama naweza kwenda.
Tuamini ni vacation hiyo vipi?
Kwa ufupi ni kwamba naenda zangu likizo Vancouver kupumzika Canada. Kwa hiyo hamtaniona kwa muda wa siku chache, lakini baada ya muda mfupi tu nitarejea kwa ajili ya kuanza sasa utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Tuzo utakuwepo kule Tanga kwa sababu kuna usiku wa
Yap. Tuzo tunakwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya kipa bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya beki bora.
namna hiyo.
Na kiungo bora. Asante.
Namna hiyo Simba mnamaanisha kwamba tuzo nyingi mna dalili za kuzichukua.
Tunachukua tuzo nyingi. Tuzo ya mfungaji bora no doubt, Saido Ntibazonkiza yuko pale, amefanya kazi kubwa, magoli 17, very super, tunampongeza kama Simba.
Mzani uko sawa hapo.
Amekuja dirisha dogo, lakini ndani ya muda mfupi ameweza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo, lakini tunawapongeza wale wote ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora, na tunaamini kabisa kwa takwimu aliyokuwa nayo Saido, kwa takwimu alizokuwa nazo Chama, tunaamini kabisa wanaweza kuchukua hiyo tuzo. Kwenye kiungo bora hapo ndo usiseme kabisa, tuna viungo waliofanya kazi kubwa kweli kweli wakina Mozambique. Beki bora leo tukimwona Shomari Kapombe akiongeza assist nyingi kweli kweli, maana yake ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi habari tungependa kucover.
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Kama mashabiki wa Simba, kiu ya kukusikia wewe semaji letu nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza ukatuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga.